Kwenye safari ya maisha huwa siogopi, uwe na jina, uwe na cheo, uwe na pesa, uwe na kipaji, uwe na maarifa, uwe nani, sijali. Najua haya ni ya muda, lakini siku zijazo Mungu anatoa kizazi kipya, Mungu anachipuza kizazi kipya, watu wenye maarifa, watu wenye nguvu. Tunahitaji kanisa la Vwawa tupate vijana wenye maarifa, wamama wenye maarifa, wababa wenye nguvu, kanisa lenye nguvu, ili tupite, ili twende, ili tupite, ili twende. Haleluya! Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nyumba yako inahitaji maarifa. Amen. Mama, sio kuomba Baba unanijua mimi ni mdudu. Mdudu, mdudu anaenda mbele za Bwana. Mdudu hoye. Mungu, mimi sina mbele, mimi sina nyuma Bwana. Ehe. Kulikoni mwenzetu? Zimeenda wapi? Kuna maombi ya mashujaa. Simama mbele za Mungu. Namwambia Jehova, mimi ni mtu mwenye haki katika mji huu, na wewe unafahamu mimi ni mtu mwenye haki. Neema ulionipa imenifanya kuwa mtu mwenye haki. Ninaomba kwa maombi haya, naenda kuikamata anga la Vwawa na anga la Mbozi na anga la Songwe. Yasiyowezekana yanaenda kuwezekana, yaliyoshindikana yanaenda kuwezekana, yaliyokufa yanaenda kufufuka, yaliyoharibika yanaenda kutengenezwa. Kusanya nguvu, kusanya maarifa, piga kelele, sema amina, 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 amina. Ngeuke jirani yako mwambie hivi, hivi unavyoniona, mbona useme, mwambie hivi unavyoniona, nione ya mwisho mwisho, nione ya mwisho mwisho. Kuna nguvu na kusanya, kuna maarifa na ikusanya. Siku nikipita mwenzako utashangaa, ndio yule yule nilikuwa nakaa naye kwenye kiti, au kumetokeaje? Alafu mwambie hivi, naomba tuheshimiane mjini. Siku nikipita usiniambie Freemason, usiniambie mambo ya uganga. Haya ni mambo ya Yesu, mambo yasiwe mengi. Piga kelele na shangwe, piga kelele na shangwe, piga kelele na shangwe, piga kelele na shangwe, piga kelele na shangwe. Najua, sikia, kuna watu wana kiburi, kuna watu wana madharau. Akiwa na gari anakuona wewe una gari, anaona ndiye amepata maisha. Wewe unawaonea watu kwa sababu ya gari yako, unapita unatembelea vumbi na matope, alafu unaenda kwa kazi, alafu hiyo gari iliyokubeba ndio itakayokuua. Wangapi wameacha dunia na magari yao? Wewe una gari toka ununue hiyo gari ya milioni 40 80, hata mchungaji wako hajawahi kupanda. Unafikiri wewe ni mshirika? Wewe sio mshirika, ni mshirikina. Siku moja useme na gari yangu hii nimeipeleka wameiosha. Ibada ya Jumapili namfuata baba nyumbani. Na unapanda na hiyo gari, sema ndio baba mchungaji. Sema ndio baba mchungaji. Nyuma ya gari una kuku jogoo aliyenona, una mchele, una mafuta, una unga, una bahasa, unaiacha kule. Bahasa ya huku ipo kama kawaida. Unambeba mzee, unaanza maombi kule kule, unaliamsha. Ukija hapa mwanangu kumenona. Tatizo walokole ni mabahili. Mchungaji niombee. Umekaza uso. Ndio maana mimi siombee, siombi maombi ya kawaida ya ajabu ajabu. Na maombi yangu siyahusu. Sina hiyo. Sio lazima nikuombee. Ala. Wewe unaanza Januari, hujaenda kwa mchungaji wako. Ila kipaumbele cha kwanza kwa wazazi wako wa kimwili. Na unajua mama yako ni mchawi. Unaenda pale siku mbili unakaa, anafanya uchawi, unarudi kazini umeharibikiwa. Kipaumbele cha kwanza hujatoa kwa mchungaji wako. Uende kwake ukae kama Mariamu alivyokaa miguuni pa Yesu, ili Pate maarifa akuombee.